Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufuraha. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Wanajielewa. Sasa naomba basi wiki hii twendeni tukafanye show.
Bwana sema wewe mmeisho mingi. Sisi mwanangu tumekusamee. Sema nini? Ile kitu sijirudie.
Sho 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 sho.
Nasikia hii kitu sijirudie. Unatudhalilisha, unatuzingua.
Sasa
Sababu ya kijiji, tunauana kijiji.
yani kiukweli niko chini ya miguu yenu. Naomba yote ambayo yalitokea siku ile, yani tufanye kama tumefunika kombe, mwanaharamu kashapita. Yani sio kama bado yupo hapa, kashaondoka na sasa hivi ikiwezekana.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe siku ile umenitukana sana, ukatuzingua sana. Mimi nafikiri tushamaliza. Yaani katika hili tushamaliza. Sidhani kama tunaweza tukarudi kufanya tena kazi. Maana unazingua.
Sasa ndugu yangu, sasa wewe ndugu bwana, unavyosema tumemaliza, na wakati huu mimi nilitumia mbinu zangu, nikatumia akili ya kuzaliwa kuzuia ile show. Yaani nilizuia ile show mpaka sasa hivi, baada ya kuwa mmenikwida pale, mmenivuruga vuruga, mkanikatia cheni yangu ya gharama, lakini yote nilifunika kombe, mwanaharamu apite. Sasa hivi tuongee kibinadamu, ndugu zanguni, mpango kakati, mpango kazi, mpango wa kijeshi huko pale pale. Yaani ni kwamba mimi nahitaji nadhani mpaka sasa hivi wale watoto watakuwa wameshajitambua kidogo, wanajielewa. Sasa naomba basi wiki hii twendeni tukafanye show.
Bwana sema wewe mmeisho mingi. Sisi mwanangu tumekusamee. Sema nini? Ile kitu sijirudie.
Sho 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 sho.
Nasikia hii kitu sijirudie. Unatudhalilisha, unatuzingua.
Sasa hiyo inajirudia vipi? Yaani kama kweli ndo mmenikubalia, nawaambieni jamani, naongeza ofa kwenu, naongeza ofa kwenu. Na nachokisema ni kwamba kama kweli mmenikubalia kwa moyo mmoja, naombeni kesho tuondokeni.
Oi, jamani salama.
Ah, bro.
Ah, kaka.
Salama upo?
Salamu hapo.
Ujambo?
Karibu.
Asante. Tatizo nini? Mbona naona naongea amechangamka, nini tatizo? Au ndio kuna furaha?
Tuko na bosi hapa sasa. Unajua bosi kafika hapa.
Promoter, wewe namkumbuka nishawahi kuona naye.
Hivi wewe ndio tulikutana siku moja, umenikuta nilikuwa na kilio mwenyewe nalia, nakwambia kwamba mimi na wasanii na watafuta, nataka nile nikafanye show. Leo kidogo umekutana na mimi nikiwa katika hali ya furaha. Hawa ni vijana wangu. Yaani hawa ndo naojivunia. Sawa? Yaani hawa ndo nataka niwapeleke sasa, twende tukafanye kile kitu chenyewe ambacho nilikueleza siku.
Ah, kumbe hawa ndio ulikuwa unaniambia unawatafuta ndio.
Ndo hawa vijana wangu, hawa vijana wangu. Sasa wewe unasema nini tena?
Sasa wewe ni meneja wa nani wewe? Unajiuliza sasa vijana wako, wewe meneja wa nani wewe?
Yaani unajua kuongea unaongea vizuri sana ndugu yangu, lakini shida ni kwamba yani unaenda tofauti na vile ambavyo tunakubaliana. Hiyo ndio shida yako. Lakini sisi tumeshafunika kombe, mwanaharamu apite, tuendelee na.
Jamani, hapa sasa hivi dakika mbili nyingi, ulikuwa bado hujafika, tumezungumza hapa, tumekubaliana. Ndugu yangu wewe, kwa sababu umefika, labda ngoja nikukumbushe kitu. Ulinikuta siku ile ni mtu ambaye nilikuwa nina machungu. Hawa ndio wale vijana ambao nilikwambia kwamba vijana ambao mimi nataka niwameneji.
Hao ndio ulikuwa unawatafuta.
Ndio hawa nilikwambia siku ile. Na wewe leo kwa sababu umekuja, leo kwa sababu umekuja, labda nijaribu kukuelezea tu kwa kifupi. Wamenisumbua sana mimi hawa. Wamenipiga sana.
Tunakusumbua nini?
Wewe tulia.
Tunakusumbua nini? Tunakusumbua nini mwanangu?
Wewe tulia, sizungumzi kwanza na wewe. Naongea na kaka yako. Sijui kama unanielewa, naongea na kaka yako.
Wamenisumbua sana hawa.
Kwanza wanapigia kelele, wanapigia kelele bana.
Shida ni moja. Shida ni moja.
Ngoja tumsikize, ngoja tumsikize.
Yaani shida ni moja yawa ndugu zangu. Show nimeshaandaa kila kitu, show iko vizuri. Shida kwamba mama yake na huyu bwana akajifungua, wakaahirisha show. Mimi nimekwenda huko nimepigwa machupa huko mjini.
Mama yake mke wake.
Ningekufa.
Mke wake wapi? Mama yake mzazi. Huyu bwana ndo hapo tulipoanza kukwazana. Yaani anataka kuingia yale majukumu ya baba yake, anashindwa Nisikilize kwanza, namuelezea ndugu yangu.
Hapo sasa, hapo unanikosea. Hapo unanikosea hapo. Hapo
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Hey, hey, hey. Wewe leo ndo nimeona maajabu ya dunia. Tangu hii dunia iumbwe, leo ndo nimeona maajabu. Hivi. Unaloga mchana kweupe. Hapa ndio ngomeni, hapa ni empire. Hapa ndo tunatoa mikataba ya majini wote hapa. Majini kabla hajaenda duniani kusambaa, wanakuja tunaweka kikao hapa, tunawaonyesha njia, tunawaambia mkitaka kufika mkafanikisha mambo yenu, nendeni hivi. Wewe ndio unakuja hapa kujichanganya.
Yani kiukweli sio kwamba mimi labda nataka nimuoe kiongozi hapa au nihamishe hii nyumba. Yani kiufupi kweli ni njaa, sio mimi.
Yaani kijana mdogo, kijana siji ni nini, unashindwa kutafuta kazi za kufanya, unakuja kuloga mchana kweupe. Ili nisipate wenyekiti, nisipate uongozi. Alafu nilikuwa nawapimia tu. Wewe una kigugumizi tangu lini? Wewe una kigugumizi tangu lini? Usiletee maigizo kabisa hapa. Usiletee maigizo.
Yaani hapa mimi nilichokuwa nakitaka nilikuwa ninachimba dawa niweke hapa kwa ajili ya uchawa tu, yani niwe chawa wa kiongozi hata akiwa kwenye kampeni huko, sawa? Akiwa anapanda stejini, napanda kwanza mimi namtambulisha.
Unachimba dawa kwenye ngome ya magwiji?
Kuna nini ba mdogo?
Si mshenzi huyu?
Vipi?
Nimemkuta hapa anachimba dawa.
Wewe unaroga mchana? Hali ya kutuma uje uroge kwenye empire ni nani? Umemwambia kama hapa ndio tunatoa mikataba ya majini?
Nimeshamwambia.
Wewe nani kakutuma? Kijana, umetumwa na nani? Bwana wewe,
Tunaomba dawa tuione. Utulie muda, utulie muda.
Usishike, usishike, usishike.
Sishiki.
Usishike.
Mwanangu ananipenda.
Hapa ndo tunatoa mikataba ya majini. Unakuja kuloga hapa?
Ajui.
Ajui huyu. Hem, tuonyeshe. Tujue dawa.
Tuambie dawa ina gani?
Tujue kwa kundi gani?
Kuna aina 3000 za dawa duniani. Tuambie.
Sasa ngoja niwaambie. Hii hapa.
Hebu fungua hii hapa nini?
Fungua dawa imewekwa kwenye makaratasi ya madaftari.
Si mnavumba huyu.
Hii si dawa ya tumbo hii.
Sasa dawa ya tumbo Sisi kwamba ni washirikina wazuri.
tuonyeshe sisi wenyewe. Sisi hivi vitu ndio viko damuni.
Vitu vyetu hivi.
Tumezaliwa nyuma ya kilinge. Mama anapikwa nyungu, mimi nazaliwa. Unaloga wapi kijana?
Basi
tuna chale 500 mpaka kwenye makalio.
Aliyemtuma nani?
Ndio tunataka kujua.
Mganga gani aliyokutuma?
Aliyekutuma wewe?
Yani hapa ni nani huyo?
Mganga gani aliyokutuma uje uloge kwa mwenyekiti?
Ndio.
Sio, yani mimi hapa mwenyekiti, ngoja nikwambie.
Sababu kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu kijiji.
Yani hapo ndo tunapoanza kushindaniana.
Kwa hiyo tusimsaidie mama kisa nini? Tungemwacha mama mwenyewe.
Hamna baba yenu hayupo.
Hayupo.
Baba hayupo. Mama tabaki na nani? Ndugu yangu hata mtu kumchemshia maji hamna.
Alafu yeye mwisho wa siku anataka nimwache pale na dogo zangu.
Alafu show zenyewe anashtukiza tu ghafla tu. Kuna show.
Hata maandalizi hamna. Mnajiharibia kabisa. Unaona mtu promoter ameweka hela zake, amewapa hela. Kweli bado
ametupa hela gani?
Hata shilingi 100.
Sasa ngoja labda mimi niwaulize swali. Sasa mimi nazungumza na huyu, nyinyi tumeshamaliza.
Wewe unataka kukumbusha mambo yaliyopita wewe.
Namuelezea ndugu yangu huyu aliweza kuona namna nilivyoumia. Umeona? Wanaingilia majukumu ya baba yao, wanaacha kitu cha maana. Wanaacha show ya maana ya kuwaingizia pesa.
Nataka nimwache mama ahangaike na watoto niende ikaimbe, si ndio?
Wewe ni msanii.
Huyu vipi huyu?
Naomba msikilize.
Nyie wasanii mnazengua, mtu ameshapata kuwasaidia. Nyie mnaanza sijui kwenda hivi na hivi, ndio baadaye mnasema hamtoki, hampati msaada. Sasa kwa nini msimsikilize mwenzenu? Huyu ni promoter anaweka hela zake na ameshakula hela zake, kwa
Bro,
Kaka,
nini mna
Yaani wewe ndio
bro sio hivyo.
hatuja kupata hata shilingi 100.
umeongea point. Nisikilize kwa umakini. Sisi maporo, wewe naomba kaa kimya.
Promota gani mtwala wewe?
Wewe nitakupiga tofali wewe.
Promota gani wewe?
Sema utampiga.
Mpige nani?
Sawa, nyinyi mimi na wamanage kwa kila jambo nyinyi.
Sema utampiga.
Mimi na nisikilize kaka, na wamanage kwa kila jambo hawa.
Sasa sikiliza, umesikia? Iko hivi, hatufanyi kazi na wewe.
Sio kunipanda.
Hatutaki tena hiyo. Wewe wewe sasa fanya tu hivyo.
Sasa mbona tena tunafikia huko?
Hatuhitaji kufanya kazi na wewe.
Mambo yasiwe mengi, maana mimi naona mimi na wewe tumesha, yani akili hazifanani.
Sasa huyu jamaa ameshawapa hela.
Yaani au jamaa.
Hatujapata hata shilingi 100.
Hata shilingi 100 hatujawahi kupewa na huyu jamaa. Ni meneja gani huyu sasa?
Alafu sasa kitu kingine, mimi hiyo siku ambayo nakuja, ilikuwa ni siku chache, almost kama siku 3 au 2, mamangu ndo amejifungua. Hali yake singeweza kumwacha.
Sasa sawa kujifunza tumeshaelewa. Lakini huyu jamaa kila siku nakutana pale, nilikutana naye analia.
Sasa ngoja labda nikwambie ndugu
Huyu jamaa ana matatizo.
Unaweza ukaacha mgonjwa ndani.
yangu, wanataka shilingi 100.
Unaweza ukaacha mgonjwa ndani.
Hapo mimi nimeandaa show ya mabilioni. Leo wanakuambia sijawapatia hata shilingi 100. Hiyo shilingi 100 inatoka wapi? Nani aitage kati yetu sisi hapa?
Hela gani? Hela gani huyu?
Sasa mimi
Hata shilingi 100 kaka hatujawahi kupewa.
Hivyo
sijawapa hela ndiyo sawa, lakini tuna mpango gani?
Mimi mamangu alijifungua mapacha, umesikia? Na mimi pale nyumbani naishi mimi na mama yangu.
mama yako.
Hakuna mtu mwingine wa kumkanda, na unajua mzazi anatakiwa apate uangalizi.
Mama yako, baba yako.
Sasa wewe baba yako ana kazi gani? Yaani hapo ndio tunapokosana.
Sasa baba wa nini? Baba amekujaje hapa?
Wewe baba yako ndio kampa mimba mama yako. Wewe unajua walikutana wapi wewe?
Hivyo jamaa vipi? Sikiliza bana, wewe achana na mimi bana.
Ah, sio kama niachane na wewe. Wewe nyinyi.
Sikiliza huyu jamaa ni fala sana.
Njoo ngoja, sikiliza, nisikilize.
Achana na mimi. Wewe mama ameingiaje hapa?
Dogo njoo sasa tuzungumze bwana.
Wewe kaa kwa meneja yako bana, mimi sitaki tena.
Njooni basi tuzungumze, tunaongea tu hapa ndugu zangu.
Yaani kipaji changu nicheze, toka hapa bana, mimi sitaki tena.
Sasa jamani, ona wewe nani?
Show hatufanyi. Show hatufanyi.
Sikiliza mwenyewe.
Ona sasa mnakwenda wapi sasa? Yaani mimi nazungumza na huyu bwana afu mnaondoka. Njooni bwana tuzungumze. Wewe jamani, hao watoto wa 2000 wana shida gani hao? Mimi ndo maana kila siku nazungumza kwamba watoto wa 2000, yaani hapo ndo maporomota tunajichanganya. Tafuta kidogo watu wenye level za juu, wenye akili. Hawa ni watoto wa 2000. Chanzo ni wewe. Na wewe yani hata siku ile umenikuta nalia, sikuwa na mpango wa kulia. Before nimeanza kusikia harufu yako, yani nikajikuta tu nakuwa na kile kigugumizi cha kulia. Ndugu yangu, napokuwa naomba usifike, unaniharibia mipango kazi. Nakwambia ukweli ndugu yangu, nakuheshimu. Wewe sikukwambia kwa muonekano wako unaweza ukaimba na tukatengeneza pesa, ukanikataa. Sasa nisikilize, sitaki tena story na wewe. Kama ulivyonikuta ndivyo utakavyoniacha. Tena wewe ndio umeleta haya machungu.
Kweli kweli wewe ni promoter.
Wewe ndio umeleta machungu haya wewe. Wewe ndio haya machungu umeyaleta. Mimi nilikuwa nimeshakubaliana na hawa ndugu zangu zamani. Wewe kimekuleta nini hapa?
Wewe una matatizo ya kulia na una matatizo makubwa. Kweli wewe ni promoter.
Bora.
Yamalize mwenyewe.
Sawa, bora. Matatizo ndiyo ninayo.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Jua wachawi
Mchawi, kuna
Tuonyeshe dawa, tuonyeshe dawa.
watu
mchawi alikuwa anaitwa Kisisina, yule chimbuko lake si mtoto baba mkubwa.
Hamjui? Sikiliza. Wewe sio kila unayemuona hapa kijijini ni mtu.
kiustaarabu kweli.
Sisi wengine ni majini watu.
Naomba niwaambie.
Mchana tunawazuga, usiku tunakula watu.
Naomba niwaambie.
Uongo.
Yaani
Tuelezee mwanzo tukuelewe.
unaona mwenyekiti, yani kiustaarabu sawa. Yani mimi si kwamba mimi labda nilikuwa niko hapa kwa ajili ya kuroga, labda nikuue, labda niroge, labda nihamishe hii nyumba niende nipeleke sehemu nyingine, labda nimpate matatizo kwenye familia. Yani mimi nilichokuwa nahitaji, nilikuwa nahitaji niwe chawa wako, yani nitakapokuwa kwenye kampeni zako zote. Sawa? Mimi ndo niwe naongea, watu wananielewa, na pia wanakuelewa wewe. Yaani hizi mwenyekiti sio mimi, ni njaa, yani kutoka tumboni kuja kichwani, sio mimi kabisa.
Yaani mimi niache kumlipa hela mtoto wangu kuwa chawa, nikulipe wewe.
Ah, kweli leo nimeyakanyaga baba.
Hebu weka vizuri tu ile dawa, weka vizuri.
Hii dawa ni ya tumbo. Sawa eh?
Hey.
Utakuja kupigwa ufe kwenye makosa ambayo huyajua.
Akumbe
Wewe unajua uchawi wewe?
hata si hujui mnafikiri mnajifunza, ni vitu vya kujifunza, ni njaa, ni njaa.
Umetoka kwa mganga gani huyo?
Nani huyu anaitwa Mtatagwiji, sijui Mtatagwiji.
Ana vyeti.
Ana leseni huyo? Sio la mlichonganishi hawa.
Takuwa ni
Tutakwenda kuchoma hicho kilinge.
lakini
Alafu wewe sikiliza. Maswala ya uchawa sio mpaka uganga. Huyu anapita bila chawa. Huyu sasa hivi tunasubiri matokeo tu.
Sina pa.
Kutangazwa tu.
Basi jamani, mbona mnahangaika? Mnahangaika na nini?
Kutilia akili nyingi.
Mnahangaika na nini?
Ni njaa tu jamani. Mimi ni njaa tu hizi.
Sasa sikiliza.
Sasa mpe mfano mzuri iwe somo kwake.
Kwamba zaidi pia ya uchawi hii familia inapiga.
Sisi sikiliza.
Sikiliza akwambie vitu.
Huyu alikuwa ni mwanajeshi. Kapigana vita vya Komoro visiwani. Unaelewa vizuri? Kwa bahati mbaya alikosea, alikuwa front line, alimpiga kiongozi wa kambi ambaye alikuwa ni kamanda wake, ndio akaenda jela, na alienda gereza moja linaitwa Stuttgart, liko Vietnam.
Mbona unani
Vietnam.
Toka ndo akarudi hapa kuanza maisha yake
Chakula cha kule kwenye hilo gereji, kwenye hilo jela ni makatani.
peke yake, na inatengenezwa kama juisi wakati mwingine.
Mnakula katani tu. Uchanike. Ehe. Ehe.
Umeelewa vizuri? Sasa haina haja wewe kutumia ushirikina kwa ajili ya kupata uchawi. Maisha yaliyopo sasa hivi katika dunia tunayoishi,
Unaona sasa chawa wangu ambaye anayejielewa. Chawa anayejielewa.
ili upate kazi lazima kwanza ufanye kazi.
Ndio.
Ili upate hela lazima utoe hela.
Hera.
Katafute hela, leta hela hapa ili nikutafutie process sasa ya kuweza kuwa chawa kupata hela hapa.
Nimeshawaelewa. Yaani kila kitu mimi niko sawa.
Sasa tunaanza na nini? Tunaanza na kifua au tuanze na miguu ya chini?
Nadhani vijana wa siku hizi wanapenda sana kuzaa. Kwani tusidili na hilo eneo kwanza?
Ah, tudini na hili eneo.
Ehe, tudili na hilo eneo,
Huwezi kutukimbia.
Ngoja sasa niwaambie bana.
na sisi hata ukiondoka utatukuta nyumbani.
Huwezi kutukimbia.
Tuna chale kila sehemu.
Basi unafikiri mimi siwezi hata siwezi kuwakimbia.
Huwezi kutukimbia.
Kimbia, nenda.
Kimbia.
Nenda.
Nenda, nenda.
Si ukimbie.
Lakini adhabu tutakao kufanyia tukikukamata kwa mara ya pili, huwezi kutukimbia.
Kimbia.
Na jamani nitaiaga dunia
Kimbia kijana,
Iage tu, nenda
mimi.
kimbia.
Pluto.
Wewe ulishakufa mpaka hapo ulipo.
Mbona matayari ni mengi tu.
Nenda hata Jupiter.
Unaongelea kuiaga dunia, nenda Jupiter.
Hebu tupishe, tupishe.
Mercury huko.
Toka nenda zako huko.
Nenda.
Kuja na dawa ya tumbo hapa.
Kwa hiyo umekimbia.
Huyu umwangalie kwa jicho la tatu. Huu ni mkwala. Hiyo dawa yetu tumelamba. Unajua hiyo dawa ni ya tumbo kweli. Mimi nilikuwa nalamba kumtisha.
Kama mwenyewe nimekufuata wewe.
Sasa unanifuata mimi wakati wewe ndio umetangulia kuzaliwa?
Sasa wewe si umesema una waganga wengi.
Huyo ni mkwala.
Sasa ungeniambia sasa mapema kama tumekula masumu sasa.
Wewe unajua alikuwa anafanya nini? Hapana. Mimi nimekuja hapa kufanya hivyo ili tuone tunajiokoaje kwenye hili. Mimi nimelamba pale kama tu mkwala kumtetemesha, akamwambie mganga.
Kwa hiyo hii dawa unaijua wewe?
Sijui mimi na madawa haya najua wapi na wapi.
Sasa hapo wewe ndio umetuletea matatizo mengine sasa.
Sasa kama ilikuwa ya kuchimbiwa ikaozea kwenye udongo, inaozea tumboni.
Ndio maana chungu chungu.
Na haya unayataka wewe kuzunguka kwa waganga, tunalogwa mpaka mchana.
Ndio maana chungu chungu.
Ba mdogo, achana mambo ya uchaguzi.
Uchaguzi na acheja kati
Tutakufa jamani, tunalogwa mpaka mchana. Ni nini sasa hii?
sasa tunafanyaje sasa kutengua hiyo dawa? Tunafanyaje kutengua dawa?
Sijui.
Wewe tumesema dawa unaijua.
Nadhani hapa
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji.
Mtoto wa gwiji, kama unakuja maskani usingekuja tu bila kiniaji, bila kuambia mtoto wa gwiji.
Hii ndiyo tafasiri ya Mpeku Mbala Mande. Mimi ndiyo Mpeku Mbala Mande. Wewe mizimu umeshaona inavuta bangi? Wewe ushaona mizimu inavuta bangi?
Amna, amna.
Sasa usije ukachanganya mambo ya mizimu na mambo ya kijinga. Naweza nikafanya mambo mengine hapa.
Jomba, usifanye hivyo.
Alafu umeniita mami. Mimi ni mami.
Amna, amna.
Sawa. Kwa hiyo tukifikia kwenye mambo ya mwanamke, yule ni cheupe. Mwanamke yule mke wangu, msimzoee kabisa. Yaani msimfuate fuate kama mnavyofuataga sijui vimvuli. Mkome.
Haina shida kiongozi, haina noma kabisa hayo mjomba.
Na hiki nilichokifanya hapa, nimetaka nikuonyeshe tu kidogo.
Ah, baba umenichakachua baba, umenichakachua baba.
Sawa. Mambo ya kuchakachua sijui kuingiza mchele kwenye maji na kutoa kuyaloweka tena kwenye mkaa kukuta unatoa makaa ya mawe, mimi siwezi kuyaongelea hapa.
Habari za nyumbani mzee Juma?
Habari ni njema kabisa.
Upo? Na kwanza nafurahi kukutana.
Safi kabisa.
Eti?
Hey.
Mzee Juma, mara kwa mara nakwambia, lakini mgumu kuelewa na mgumu kushaurika. Sijui kwa nini we mzee Juma. Nilichokuambia toka siku ile, achana na mambo ya siasa ya chama chako huko. Njoo huku kwenye chama chetu tuunde serikali, alafu na serikali ya kijiji tuongoze.
Mzee Ulimbo, nisikilize. Mimi kwenye chama chenu siwezi kuhamia kwa sababu kwenye hichi kijiji wananipenda mimi na chama changu. Nyie chama chenu hawakielewi tena, wewe ndio hakuelewi kabisa.
Leo ni unishawishi nihamie kwenye chama chenu. Hiyo kwangu haiwezekani.
Mzee Juma, sikiliza, mzee Ulimbo ni mashine nyingine. Wewe inavyoonekana hujitambui. Sasa huku kwenye siasa ambako umejifikia sasa hivi unapoteza muda. Bora rudi shamba, kawekeze nguvu zako kwenye shamba, ulime, na serikali yetu itakupa mbolea upate mazao. Lakini huku kwenye siasa, ujishughulishe na kilimo tu, masuala ya siasa tuachie sisi, unapoteza muda.
Sasa mzee Ulimbo, kati ya mimi na wewe nani anapoteza muda wake? Lakini nyie hawapendi.
Wewe Yaani wewe wanakupenda kwenye chama chao, waache kutupenda sisi ambaye tumeleta maendeleo kwenye hiki chama chetu.
Ndio mimi.
Hakuna maendeleo yoyote hapa. Maendeleo unajitambua, lakini wewe hiki chama chetu si ndio kina na ala.
Juma, naona mna
Sasa nisikilize. Mambo ya kumzoea yule mwanamke. Mimi dogo nataka tu nikwambie kitu kimoja.
Kweli baba.
Mimi sioni hatari wewe kukufanya matobolwa.
Acha bana ya ujomba, usinifanyie hivyo.
Mambo na kuona kabisa kasura kako bado hata akana vitisho vyovyote.
Nini kweli bana?
Unajua?
Mtoto Gwiji hatujamgusa yule mwanamke wako. Yaani hatujamgusa kabisa, uhakika jomba
Wakosha. Wewe mwelekagi.
Acha basi.
Unapoanza mambo ya kubishana na mimi, ninaweza nikakutoa noka.
Acha hiyo. Acha.
Alafu wanasemaga noka ya uti. Naweza nikakutoa noka ya uti.
Jomba, acha bana, usinifanyie hivyo mtoto wa Gwiji bana, mtoto wa Gwiji.
Na wacha tu, ngoja nikwambie. Mimi nakwambia ukweli, sawa? Sawa.
Jomba, Jomba.
Sawa. Tuelewane, sawa? Usianze kuninyondokea hapa, sawa?
Jomba.
Sasa nikwambie, jifanye ng'ombe, tembea kwenda mbele.
Jomba. Acha basi jomba.
Ondoka, inuka.
Yaani wewe ni noma jomba. Yaani ninapokubali kweli. Wewe mtoto wa Gwiji.
Kuna shida.
Mko kwenye ushindani gani?
Huyu mzee Huyu mzee Juma huyu bana hajitambui. Hapa namueleza mimi.
Nimepata taarifa zake huyu.
Achana na kudili na vyama hivyo ambavyo havieleweki kwenye chama chake. Njoo kwenye chama chetu, tumpigie kampeni mbunge wetu.
Sawa kabisa.
Tutengeneze serikali.
Tukishinda kila kitu kinakwenda vizuri mzee.
Tukishinda mambo yanakuwa sawa.
Mimi siwezi. Mimi chama changu kinanitegemea. Mimi wanakijiji wananitegemea mimi. Kwa hiyo kuhama kwenye chama changu hiyo haiwezekani. Huyu atakupotosha. Tena wewe ndio ungehamia kwenye chama chetu. Sikiliza
Taratibu.
Namzomea.
Mzee Ulimbo. Huyu atakupotosha.
Mzee, sikiliza nikwambie. Mzee, mimi ningeshauri wewe na mzee Ulimbo kwa sasa mngepambana kuhakikisha vijana wa kijiji hiki wanabadilisha tabia, wanakuwa na tabia nzuri, waache kuvuta mabangi na kufanya mambo ya ovyo. Lakini unapokimbia kimbia, umri unasogea, alafu unakimbilia tena kwa wahuni. Hivi vyama vingine ni vya wahuni tu mzee. Hebu kaa kwenye mstari.
Amka.
Sikiliza mzee mwenzangu, nacheka bure. Mzee Ulimbo, kamwe hamwezi kunishawishi kwa hilo. Yaani mimi nihame kwenye chama changu, nije kwenye chama chenu, hiyo kamwe haliwezekani.
Usifike huko. Chama tawala ndio chama ambacho kinaweza kukaleta maendeleo Sasa huko unakokimbilia utakwenda kupoteza muda wako bure.
kabisa.
How to you, how to you.
Cha kwanza hongera sana. Kujifungua watoto wawili tena mapacha. Hongera sana.
Mama Suti, nilipambana. Ilikuwa ni nginja nginja hata ile siku na waaka pale. Kwamba naenda eti nyongo inasumbua nyongo. Nilikuwa na mawazo makubwa mno. Lakini sifa na utukufu nimrudishie Mungu.
Ni kweli.
Maana bila Mungu mimi nilikuwa siwezi. Ni kazi ni la wachache kama sisi hapa. Acha. Lakini namshukuru Mungu mama. Sasa hivi niko narusha chichi chichi yani kusasi ndio huku.
Hongera sana.
Asante, asante.
Sasa mwenyekiti, zumuni mimi la kunileta hapa. Nimeleta makablasha yako nikukabidhi. Haya mambo haya ni ya kwako tu. Sasa kuna mambo mengine humu unaona mtendaji naye hayupo. Hesabu naona hii hapa, utakuwa unaangalia kama nimekosea mwenyekiti wangu. Utanisamehe kwa sababu hii kazi sina uzoefu nayo. Hii ni ya kwako.
Kwanza Mama Masuti, nikupe hongera kubwa kabisa kwa kupambana. Kwanza kwa kunikubalia ukabeba fimbo yangu ukatembea nayo. Mama Masuti, wewe ni mwanamke, wewe ni mfano wa kuigwa kwenye hii nzengo.
Wewe ni mfano wa kuiga hapa nchini kwetu. Kwa sababu gani Mama Sudi? Hii kazi kwanza ulikuwa mgeni. Wakati nakukabidhi ulikuwa siwezi, siwezi. Lakini cheki, umeongoza vizuri, hakuna kesi yako hata moja nimefika hapa wako na mambo yao tu zingine, lakini sio wewe. Hongera sana.
Ni kweli mwenyekiti.
Ndio.
Unajua sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi.
Oh.
Na wagombea mko wawili wanawake. Wengine ni wanaume.
Ndio.
Na huyu dada kaja kasi sana. Sijui wewe mwenyekiti umejipangaje?
Huyu Ulimbo ndio anayenipigia debe kwa nguvu zote mpaka leo bado mimi na kiburi na jeuri.
Hajitambui huyu.
Sasa mzee, unapokimbia na kuanza kusingizia kwamba huyu ni mchawi, mbona siku zote hujasema hayo?
Sasa leo ndio utambue. Kwa taarifa yako mzee Ulimbo, mzee mwenzangu.
Ndio.
Mimi kamwe hamwezi kunishawishi kuhamia kwenye chama chenu. Mimi chama changu ndicho kitaleta maendeleo na wanakijiji wanakipenda na wananipenda pamoja na mimi.
Achana naye, achana naye.
Sitaweza kamwe.
Haina shida mzee, wewe nenda kapambane na wahuni wenzio huko, alafu matunda utayaona.
Kata pema pabaya pana mwita amelishinda bu.
Achana naye. Tuendelee na yanayotuhusu.
Sasa kwenye hiki kijiji tulichokuwa tumekipanga kwanza ni kuwazungukia ile kampeni inaitwa door to door.
Yes. Kwa Kiswahili sawa.
Nyumba kwa nyumba.
Mlango kwa mlango.
Nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu.
Sawa.
Wote mpaka tuwapate. Ila ni mimi nilishawaambia kwamba atakapokuja mheshimiwa tunawaletea chumvi, sabuni, stiliwaya na kibiriti.
Viberiti.
Sawa?
Sawa sawa.
Tuangalie na nini kingine. Pemba. Wamama wengi wanakula pemba.
Huyu wa mama kweli make mnani kwa ajili ya kurekebisha afya. Sawa kabisa.
Tuwatafutie na pemba.
Okay.
Kwa hiyo huo tayari nishaweka sawa.
Kwa hiyo vitu vikipatikana unaweza kuanza hiyo kazi.
Nyumba kwa nyumba.
Basi ni habari nzuri. Mimi nadhani nitalifanyia kazi ndani ya siku 3 4, wiki moja hii. Tutakusanya kila kitu, uhakikishe kila mtu anapata haki, iwe baba, mama, mpaka watoto.
Mpaka watoto.
Watoto si pipi pipi hizi nini?
Pipi.
Wakishalambalamba wanawashawishi hata wazazi wao, tuna mambo yanakwenda vizuri.
Yaani hapo utakuwa tumemaliza kabisa.
Safi, hilo limekaa vizuri. Mimi nakutakia kila la heri.
Mimi nafikiri
au tuongozane maanake Yes.
unaenda hivi. Twende na mimi niende kwenye kahawa. Leo nimepiga mtoko.
Uko vizuri. Hiyo inaitwa Afro America style.
Yeah, wanangu nisajisha kisaikolojia. Mama Masudi ni kutoe wasiwasi. Yule unayemuita sijui yuko moto.
Salome
atakuwa Salima. Yaani atatoka kwenye Salome awe Salima. Mimi nakwambia labda sio mimi. Kwa sababu mimi huwa sina kulemba. Yeye muache aje moto, lakini nakwambia hivi mwenyekiti na uchukua tena. Mimi hapa ni mwenyekiti.
Unajua mwenyekiti, mimi nilipoona hivyo amekuja kasi sana. Nikaanza kuzitafuta zile za chini kwa chini. Lakini kila ninayemuulizia anasema sisi tuko na mwenyekiti, kula zetu lazima tumpe mwenyekiti. Nikasema sawa.
Mimi kwanza najivuna na naishuruku hii mimba. Hii mimba iliingia wakati sahihi na imetoka wakati sahihi. Niko huru. Halafu ninakula tu supu. Ukinikuta mwanaume wangu anahudumia, nakula supu, nakula nini ndizi na utumbo, nakula, ndio maana niko situronge. Iko hivi. Iwe mvua, iwe kiangazi, iwe masika, mabonde na maporomoko kuinuka. Yaani au iwe huha pote niko. Yaani mimi ninabaki na kiti changu. Yaani usihangaike. Wewe kichwani mwako unapopiga ile movement ya kizungu, piga unasema Budindiri is my mwenyekiti. Hawa watu ni wa kwangu mimi, akawe chumvi, sukari, viberiti, wenye sigara, sijui na mani. Lakini ukifika muda ukweli huo unajua uongo wewe unajitenga ijafu kwa unabaki wapi. Ni kwa hakikishie tu hivi. Iwe mvua, masika, kiangazi, maporomoko, mabonde au huha, na mimi nitakwenda.
Mwenyekiti, Usijali.
Jeshi la mtu mmoja.
Mimi tuko pamoja.
Ndio.
Yaani mwenyekiti, umenenepa kidogo.
Bibi, Mama Masudi acha.
Basi unaweza ukaenda. Huyu unamfahamu?
Mimi namfahamu.
Kivipi?
Huyu anaitwa Mama Masudi.
Na wewe dada yako ukiona kama vipi akieleweka eleweka, anahitaji labda unamuona anaendana na wewe, unaweza ukapita naye, kwani kuna nini?
Wewe chizi.
Nakaa kwa mtendaji na mimi ndio mke wa mtendaji wa halali.
Yaani dunia hii wanaume ni wachache. Sasa hivi kila abiria chunga mzigo wako.
Mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,